Msiamini ninyi mtakaa kwenye hizo nafasi milele. Jeuri yenu ni ya muda kitambo tu. Sisi tunaowaongelea, sisi ambao tunawakemea, muache mabaya, kwa sababu mabaya natabiri mabaya mbele yenu. Naweza mkatona mabaya. Sema tu kwamba ujinga ambao mko nao CCM huu hapa ndo tulikuwa tunasema wacha inyeshe, tutaona panapovuja, kwa sababu hiki mnachokifanya nimekiona sasa hivi, kama mara mbili hivi na kitaendelea kujirudia. Mara ya kwanza yuko yule kijana wa Kagera akasema hivyo hivyo kwamba hawa wanaomzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais tukiwapoteza polisi msiwatafute. Akaja katibu mwenezi, yu katibu mkuu wa CCM akaja akatengua ile kauli.
Lakini kati ya uteuzi na uhamisho na utenguzi uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, mbunge wa Ukonga Jerry Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na hapa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Ya kwanza sura ya 18 mstari wa 17 anasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe e mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umeyafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Waisraeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Niwajulishe CCM, Chama cha Mapinduzi, kwamba ninyi ndio wataabishaji wa Tanzania. Watanzania tunalia, tunaumia kwa namna kadha wa kadha, na huenda hata nchi hii inaweza ikawa inaendelea kupatwa na mabaya kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mahali popote penye dhuluma, mahali popote penye jamii ya watu waliojiuza watende mabaya machoni pa Bwana. Unaweza kujiuliza machoni pa Bwana ndio wapi? Kwa lugha rahisi ni kwamba alimadamu mmejiuza kutetea dhuluma au kuijaza nchi kwa dhuluma na kutafuta njia yoyote ya kushinda au kufika juu, hata kwa kunyang'anya, kwa kupora, kwa njia yoyote, ili mradi tu mfike juu. Kwa vyovyote vile, Mungu anachukia maonezi. Mungu anachukia maonezi, na ni kwa sababu hiyo madhara ya namna kadha wa kadha yanaweza akaipata nchi kwa sababu ya viumbe mithili ya ninyi. Nyakati za nabii Yeremia, watu wa Israeli walichukuliwa mateka kwenda Babeli kwa sababu ya kuto kufahamu ubinadamu. Yaani walikuwa ni viumbe ambao wao kutesana, kuumizana, kuwa mfalme sio sababu, yani mfalme hawi sababu ya watu wanaoongoza, watu ambao wako chini yake kupata unafuu na uheri na kupata namna bora za maisha, bali mfalme anakuwa sababu ya yeye kupata ukwasi, utajiri, na anatafuta njia yoyote ya yeye kushinda, kama hivyo ambavyo Nape umesema. Na niseme tu kwamba ujinga ambao mko nao CCM huu hapa ndo tulikuwa tunasema wacha inyeshe, tutaona panapovuja, kwa sababu hiki mnachokifanya nimekiona sasa hivi, kama mara mbili hivi na kitaendelea kujirudia. Mara ya kwanza yuko yule kijana wa Kagera akasema hivyo hivyo kwamba hawa wanaomzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais tukiwapoteza polisi msiwatafute. Akaja katibu mwenezi, yu katibu mkuu wa CCM akaja akatengua ile kauli. Nadhani alikuwa katibu mkuu wa CCM yule Emmanuel Komba, si nani yule, akatengua ile kauli. Sasa hivi huyu Nape, hivi kweli tuseme kweli, nini kilimpa jeuri Nape kuongea maneno yale mbele ya kamera? Anajua yuko kwenye kamera na hadi aliposti kwenye akaunti yake. Nini kilimpa jeuri? Unajua yale hakuyaongea eti utani. Utani kwani alifuta? Kama aliposti kwenye akaunti yake ya X kule iliyokuwa Twitter zamani, kwani alifuta? Ulikuwa utani, kwani alifuta?
Si angeacha vile vile? Alikuwa anafahamu kile anachoongea ni kitu serious, ila alipoona kuna watu wanaanza kukichukua na kukipigia kelele, wanaanza kukimulika na kuonyesha ubaya, dhuluma, maumivu, vilio vya watu vilivyo nyuma ya kauli yake, ndo akaanza kutoka na kusema ule ni utani. Acheni utani, naambia acheni utani. Siwaambia acheni utani ule, kile ni kitu serious, ila anachoambia acheni dhuluma, kwa sababu jueni dhuluma inatabiri mabaya juu yenu. Danieli 4, nasomea hapa. Alikuwemo mwenzenu ambaye naye alikuwa anafanya mabaya kana kwamba anawakomoa watu, lakini baadaye akajikuta anatakiwa ageuzwe kuwa ng'ombe akale nyasi msituni. Na naambieni kwamba vyovyote vile mtakavyokuwa mnatetea au kufanya dhuluma, msiamini ninyi mtakaa kwenye hizo nafasi milele. Jeuri yenu ni ya muda kitambo tu. Sisi tunaowaongelea, sisi ambao tunawakemea, muache mabaya, kwa sababu mabaya yanatabiri mabaya mbele yenu. Naweza mkatona mabaya, lakini bila kujalisha, tunasoma Biblia, lakini hata Qur'an tukufu ni vitabu vile vile vinakataa dhuluma, vinakataa maonezi, vinakataa wewe kuwa ni mtu ambaye unakula peke yako, unashiba tumbo, unajaa kitambi peke yako, halafu wengine wanaishi maisha dhaifu. Vitabu vyote vya dini vinakataa, hakuna kitabu cha dini kinachounga mkono.